Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Taasisi za asasi za kiraia zimeshauri nchi za SADC kushirikisha wakulima wadogo katika utungaji wa sera na uandaaji bajeti ili kufikia malengo ya kukuza uchumi nchi na Tanzania kufikia malengo yake ya kuwa nchi ya viwanda. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam Agosti 14 na kampeni wa taasisi ya Oxfam Jovita Mlai katika mkutano wa mazungumzo ya nje kwenye mkutano wa 39 wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC unaoendelea nchini Tanzania.
Awali kwamba swala kubwa ambalo tunazungumza kwa siku ya leo ni uwekezaji. Kama tunazungumza usalama wa chakula, tunazungumza haki ya chakula, tunazungumza moja kwa moja kuhusiana na uwekezaji kwenye sekta ya kilimo. Uwekezaji kwa maana ya kutenga bajeti ya kutosha kulingana na makubaliano ya Malabo ambayo anasema at least 10% ya bajeti iende kwenye kilimo. Ukiangalia mpaka sasa hivi ni nchi chache sana ambazo zimeweza kufikia ile threshold ambayo imewekwa ya 3.5 au 3.9, lakini nchi nyingi bado ziko chini ya ile, na bajeti ya kilimo ukiangalia kila mwaka inaenda ikiwa inapungua katika nchi nyingi. Hii inaleta maswali mengi sana kwa maana ya kukabiliana na njaa, kujenga uchumi, na hasa ukiangalia kwamba kwa nchi nyingi, na hasa tukiangalia kwa mfano kama Tanzania ambayo tunasema kujenga uchumi wa viwanda, bado kama hatutawekeza na kufanya kilimo kuwa ni kipaumbele na sio mbadala, bado tuna safari ndefu ya kufikia.
Naye Honest Mseri kutoka ANSEF amesema changamoto za wakulima katika nchi za SADC ikiwemo Tanzania kufikia malengo ya kujitosheleza kwa chakula na kufikia malengo ya kuwa na mazao ya kibiashara.
Wakulima ndio ambao wanapata mbegu bora, wanatumia mbegu bora zile ambazo zikawafanya wakaongeza tija kwenye uzalishaji. Lakini ukiangalia 10% tu ya ardhi yetu ndio ambayo inatumia mbolea, na hata matumizi ya mbolea ni 19% tu kwa heka, na hii ni tofauti na makubaliano Malabo ambapo mapendekezo ni 50% kwa heka moja. Kwa hiyo tuna changamoto kwenye kilimo ambazo tunatakiwa tuweze kuzifanya. Lakini hata ukiangalia maeneo ambayo tunafanya umwagiliaji, tuna changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, na mabadiliko ya tabia nchi yanatupasa sasa tuangalie namna gani ambayo tunaweza kuzalisha chakula cha kulisha nchi yetu bila kutegemea zaidi mvua.
Kwa upande wa wakulima walioshiriki katika maonyesho yao ya SADC walikuwa na haya ya kusema.
Na nikisema nguvu ya kiutendaji kwamba sisi wanawake wakulima, hakuna siku ambao utaamka na kuweza kutegemea biashara bila kugusa kilimo. Na unapogusa kilimo inaambatana pamoja na ardhi. Huwezi ukalima juu ya mti, na tunategemea kilimo tuweze kulima katika ardhi yetu na tupate chakula inayotokana na ardhi.
Lazima vishabiane kwa sababu vinategemeana. Huwezi ukasema unapata haki ya chakula bila kuwa na ardhi. Hauwezi ukalima angani. Kwa lazima kwanza uwe na ardhi, na sio ardhi tu, lazima iwe ardhi iliyo salama na pia yenye virutubisho ambavyo unaweza ukazalisha mazao ambayo yanaweza kupatia chakula kilicho salama. Kwa hiyo tukiangalia hapo, ni lazima kwanza kabla tujafikia kwenye swala la haki ya chakula, lazima mtu awe na sehemu ya kulima. Lazima mtu apate ardhi iliyo salama na ambayo inaweza kumwezesha kuzalisha chakula pia kilicho salama.
Tunasema kwamba kipindi ambacho tukiwa tunakuwa tulikuwa tunaona mbegu au kilimo chetu kilikuwa ni kile cha asili. Mbegu ambazo zilikuwa zikitumika zilikuwa zinatumika zile za asili ambazo babu zetu labda tukishavuna tunachukua baadhi tunahifadhi vizuri, au tunafundishwa jinsi ya kutengeneza mbegu na wakati huo huo tunatumia. Sasa hivi kumekuja mbegu nyingi sana za kisasa, mbegu ambazo ni za kitaalamu au za kisasa, ambazo nyingi ukiziangalia zinapelekea hata kuleta hii changamoto ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hata sasa hivi tunaona magonjwa yanayosababishwa na vyakula visivyo salama yameongezeka sana.
Subscribe MCL Digital.